Na usiulize swali, but do not fix the man.
Mimi, I don't want to ask any question.
No, do not fix the man. You know we're getting him at Bomas of Kenya.
Tangia janga la korona lilipoingia nchini Kenya mwaka 2020, mambo mengi sana yaliathirika pakubwa, ikiwamo biashara na uchumi wa nchi kwa ujumla. Hatimaye kwa muda huo, serikali ya Kenya ikiungana na Wizara ya Afya Duniani, World Health Organization, waliweza kuleta chanjo ambayo ilisaidia pakubwa na kupunguza makali ya ugonjwa huo pamoja na usambazaji wake. Mwezi mmoja uliopita, visa hivi vya korona vimeshuhudiwa vikiongezeka nchini. Chanzo ikiwa watu wengi nchini bado hawajapokea chanjo hiyo kwa sababu ya kuwa na uoga miongoni mwao. Serikali sasa imeanzisha kampeni ya kuwataka Wakenya zaidi kuchanjwa, huku hofu ya wimbi jipya ikikodolea Wizara ya Afya macho. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, Wakenya waliopata chanjo zote mbili wanafaa kujitokeza ili kupata chanjo ya ziada.
Sema kwamba tumeona nambari zimeenda juu kama mlivyosikia hata tulipotembea hapa ndani ya hospitali hii, daktari anayesimamia hapa ametuhakikishia kwamba ni ukweli nambari ya watu ambao wanakuja hospitalini kwa sababu ya shida ya kifua imeongezeka. Na kwa hivyo lazima tutoe mwito huu kwa wazazi pamoja na walimu wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa ukaribu sana na county hospitals, county governments, ili chanjo hizi ziweze kuenda shuleni na tuweze kufikia malengo ya nchi yetu.
Nimekuja siku ya leo kwa chanjo, na reason yangu ya kuja kwa chanjo ni nimekuwa nikipuuza hii kitu, lakini sasa leo nimeona imekuja kwa mlango na iko mpaka karibu na kazi yangu. Sasa nikaona hakuna haja nikuwe niking'ang'ana kwenda mbali, imekuja karibu. Nimeamua tu nichanjwe kwa sababu kuna plan na plan hata kwenda ku apply, kuna barua nataka kwa NTSA na nimenotice ya kwamba siwezi enda bila kuchanjwa. Sasa nimeona lazima nichanjwe ndio nikuwe niko tayari. But nashukuru sana juu hii huduma imekuja hapa 42. Nashukuru sana Mutahi Kagwe kuleta huduma na waendelee hivyo.
Katika kipindi cha juma moja lililopita, kiwango cha maambukizi kimeonekana kufikia kiwango cha juu zaidi cha asilimia 5.7, huku kiwango cha chini ikiwa ni asilimia 3.6. Visa vya juu zaidi ikiwa 128 wiki hii.
Bado na doubts tukiona ya kwamba hii kitu tuko tunadhania inaweza affect watu kulingana na vile tunasikia opinions za watu wakisema ya kwamba hii chanjo inadhuru. Sasa sisi tukasema wacha nyinyi muende watu waende ya kwanza, sisi tutakuja kwenda tukishaona opinion yao, tukishaona idea yao. Sasa tumeona wakudhuriwa, wako salama kabisa. Ndio kwa maana nimeamua leo pia mimi nijitokeze kwa line.
Nimeamua. Ya kwanza nilikuwa naogopa juu vile watu walikuwa nasema ukichanjwa unagonjeka. Sasa sasa hii nimeamua.
Wakenya wote sasa wanaombwa kujali afya yao kwa kupata chanjo hii ili kujilinda. Charles Wanjala, Dira ya Tandao.